Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV. Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi leo hii bwana tumeona tudeal na wananchi, tumeona tudeal na klabu ambayo maskani yake ni Twiga na Jangwani, timu ambayo imekuwa ikitamba sana kwenye ligi kuu pamoja na mashindano ya ndani hapa nchini Tanzania kwa takribani misimu minne mfululizo. Sasa kwenye kutamba kwao bwana, tunafahamu walifanya usajili wa baadhi ya mastaa wa kigeni ambao wameingizwa kwenye dirisha dogo, lakini sasa baada ya kufanya sajili hizo wamekiuka kanuni za ligi kuu nchini Tanzania bara pamoja na mashindano ya ndani, kwa sababu kanuni inazungumza kwamba klabu moja inaruhusiwa kuwa na wachezaji 12 tu wa kigeni, yani ambao sio raia wa Tanzania. Lakini mpaka sasa klabu hiyo inafahamika kuwa na wachezaji 14 wa kigeni, yani wakiwa na Djigui Diarra katika eneo la goalkeeping, lakini kwenye eneo la mabeki kuna Chadrack Isaka Boka, kuna Frank Assinki, lakini yupo Athora Yao Kouassi. Lakini kwenye eneo la kiungo wapo na Mohamed Doumbia, lakini wapo na Racine Kouma, wapo na Musa Bala Conte, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli, wako na Pacome Peodoh Zouzoua, lakini wapo na Celestine Ecua, bila kumsahau Duke Oga Abuya. Lakini kuna ingizo jipya tena la Allan Okello. Lakini pia eneo la washambuliaji sasa wako na Laurindo Maria almaarufu kama Depu, lakini wapo na Prince Mpumelelo Dube, na majina hayo yanakamilisha idadi ya wachezaji 14, na wanaopaswa kutumika kwenye ligi kuu na mashindano ya ndani ni wachezaji 12 peke yake. Sasa klabu ya Young Africans kwenye kutaka kusawazisha scoreboard ama kuhakikisha inabaki na wachezaji 12 peke yake ambao wanaweza kutumika kwenye michuano ya ndani, inasemekana wapo katika hatua za mwisho za mwisho za mwisho kuhakikisha wanamtoa mshambuliaji wao ama kiungo mshambuliaji Celestine Ecua. Pamoja na kile alichokifanya kwenye michuano ya Mapinduzi, wananchi ni kama tayari walikuwa washafanya maamuzi yao, na hivyo basi yeye atapunguzwa ili kuweza kuacha nafasi ya wachezaji kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. Na hata wakimpunguza huyo, bado klabu ya Young Africans itakuwa inatakiwa kumpunguza mchezaji mwingine. Lakini tunaambiwa kwamba Mo Doumbia naye yupo katika hatihati ya kupunguzwa ili Young Africans iweze kuwa sehemu salama na kubakia na wachezaji 12 wa kigeni. Sasa wewe pia unaweza ukatuachia comment yako hapa kutuambia unahisi ni nani anastahili kubaki ama ni nani anastahili kupunguzwa ndani ya club ya Young Africans ili kuhakikisha wanasalia na wachezaji 12 tu wa kigeni ambao wanaweza kutumika kwenye michuano ya ndani, lakini pia wakatumika kwenye michuano mbalimbali ya kama klabu bingwa barani Afrika. Lakini wakati unaacha komenti yako hapo, usisahau kwamba kuna website moja tu ambayo ndio bingwa la mabingwa kwenye masuala ya ubashiri, nayo si nyingine bali ni pmbet.co.tz, kwa sababu hapo ukifanya bashiri zako hutoishia kupata pesa peke yake, bali utaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Wanangu wa mikeka, nafasi ndio ya kwenu. Hakikisha unafanya bashiri zako kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.